Habari za muda huu popote pale unapopokea matangazo haya, na ni furaha yetu kuwa pamoja nawe katika taarifa hii ya habari. Karibu sasa katika matangazo haya, ni taarifa ya habari ya takriban dakika zisizopungua 60 tukikutangazia moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Mimi ni Gabriel Zakaria, nashirikiana na mwenzangu hapa Naam, moja kwa moja na tuanze taarifa hii ya habari kutoka huko bungeni Dodoma, ambapo kufuatia kurejeshwa nyumbani kwa wanafunzi zaidi ya 7,800 wa kozi maalum ya sayansi, hisabati na teknolojia katika chuo kikuu cha Dodoma UDOM, serikali imetoa ufafanuzi juu ya hatua hiyo.
Shinuna Saidi. Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako amesema serikali imefikia uamuzi huo baada ya wahadhiri wa masomo hayo katika chuo hicho kuwa katika mgomo kwa takriban mwezi mmoja. Idi Maalim ana taarifa kamili.
Kweli asiye na bahati habahatishi, ndivyo linavyoweza kuelezewa tukio lilowapata maelfu ya wanafunzi wa kozi maalum ya ualimu katika chuo kikuu cha Dodoma UDOM, ambapo baada ya kuhitimu masomo yao ya kidato cha nne na kuwa na ufaulu mzuri, serikali ilianzisha programu maalum ya kusomesha walimu hao kwa ajili ya kufundisha sayansi, hisabati na teknolojia kwa ajili ya shule za msingi. Lakini kufumba na kufumbua, wanafunzi hao wameamriwa kurudi majumbani kwao. Hadi lini? Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako na Beatrice Mtenga ni afisa mahusiano ya umma Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM.
Jumla ya wanafunzi 7,802 ambao walikuwa wanachukua diploma ya mafunzo ya walimu sayansi ambayo ni diploma maalum, yani kwa Kiingereza Special Diploma in Science Education, wamerudi nyumbani kutokana na kuwepo kwa mgomo ambao umedumu kwa takriban mwezi mmoja. Mheshimiwa Naibu Spika,
Walimu, kulikuwa kuna shida kidogo kwa sababu ili program ni maalum, ni tofauti na hizi program nyingine ambazo zinaendeshwa hapa chuoni. Kwa hiyo imekuja kama program maalum na kwamba kutokana na yani walihitaji kwamba lazima kukuwa na gharama za ziada. Kwa hiyo kulikuwa kuna mchanganuo kidogo ambao ulikuwa bado hujakaa sawa kuhusiana na gharama za kuwalipa walimu ambao wanafundisha hiyo program na malipo ambayo yanatakiwa kulipwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwekwe sawa kwanza, hasa kuhusiana na malipo ya walimu. Alafu baada ya hapo ndo serikali itatoa tena tamko kuhusiana na hatua yao.
Baadhi ya wabunge waliozungumza nje ya ukumbi wa bunge wameungana na wanafunzi kuelezea masikitiko yao kutokana na tukio hilo.
Tumekesha pale stendi kwa sababu wananchi wetu wamepiga simu, wa Tanzania, wanafunzi wengi wamekosa kwanza magari, cha pili wengi walikuwa hawana fedha, tatu wamefukuzwa siku ya weekend, tano Dodoma ni mji mdogo ambao huna hata ndugu wa kuweza kuaccommodate wanafunzi zaidi ya 7,802. Sasa wanafukuzwa siku ya Jumapili, wanapewa muda wa masaa 24. Makosa sio ya kwao, serikali ndio imeshindwa kulipa wahadhiri. Wanachodai masikini hawa ni elimu, na cha ajabu watu hao wameletwa na programu maalum ya serikali ya awamu ya 4 iliyopita kwa ajili ya kuondoa shida ya tatizo la walimu wa sayansi kwenye shule za msingi na sekondari kwenye taifa hili.
Sana. Kwa sababu sio mwanafunzi mmoja au wawili, hata ingekuwa mmoja na haki, lakini leo tunazungumzia wanafunzi zaidi ya 7,000 ambao wako mwaka wa pili, sio kitu ya dharura. Jambo hili lilikuwa linafahamika. Kwa hiyo ni muhimu kwamba sisi kama wabunge wote tuhakikishe kwanza usalama wa wale watoto.
Kwa kweli hatua iliyochukuliwa na uongozi wa chuo si nzuri kabisa, kwa sababu ukifikiria wale ni wenzetu na ni wanafunzi wa diploma, na cha kusikitisha kabisa hawajapewa pesa yoyote. Can you imagine kama ungekuwa ni wewe mtangazaji unaambiwa uondoke ndani ya siku mbili and then huna kitu mfukoni, utaelekea wapi?
Kwa hiyo nimelipokea vibaya sana kwa sababu limeniumiza. Ningejaribu kufikiria kama mimi mwenyewe binafsi nimefukuzwa kwa ule muda mfupi, na kama singekuwa na hela, na nikifikiria mimi maisha yangu mwenyewe binafsi nyumbani ni magumu. Kwa hiyo nikijaribu kureflect kwa wanafunzi wale ambao wana maisha kama yangu kwamba wamefukuzwa kwa siku kwa masaa 24, huo umeondoka, ni swala ambalo ni gumu kweli na lingemfanya hata wanafunzi wengine wachukue maamuzi ambayo sio sahihi, ambayo ni mabaya kwa maisha yao.
Kutoka bungeni Dodoma, Idi Maalim, TBC.